Kwa salama tumshukuru Jalali, zikubali zetu mema, tuingize Firdausi, dumisha yako neema, tuwe mbali na maasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. Wa ba'd. Yaqulu Allah Ta'ala fi muhkam kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu wa nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Tukiwa bado tunaendelea na darasa yetu ya kila baada ya alfajiri ndani ya mwezi wa Ramadhan, na katika hili kumi la mwisho tunazungumzia masala ya zaka, na tumeanza na zaka za mali. Tumeeleza kwamba zaka katika lugha ni kitu kukua na kuongezeka. Ama katika sheria zaka ni fungu maalum ambalo latolewa kwa mali maalum tena kwa wakati maalum na hupawa watu maalum. Sasa leo ningependa tuiangalie hii aya ya zaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin mpaka mwisho wa aya. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na neno innama? Yani mfano hajasema as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin mpaka mwisho, amesema innama. Kwanza hii aya imekuja kufunga midomo ya wanafiki. Hii aya imekuja kufunga midomo ya wanafiki, kwa sababu kabla hii aya, nyuma ya hii aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha fa idha hum yaskhatun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Mtume ya kwamba wa minhum, hawa wanafiki, kati hawa wanafiki, man yalmizuka fi sadaqat, wako ambao kunao ambao wanakusengenya na kukuzungumza vibaya namna unavyogawa hizi sadaka. Wako kunao wanaokuzungumza vibaya kuhusu hizi sadaka unapozigawa baina ya watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaambia fa in utu minha radu, wakipewa wao huridhika wakafurahi, maana wao washapewa. Wa ila yutu minha, na kama hawatapewa, fa idhahum yaskhatun, unaona wako na hasira. Alama za wanafiki. Sadaka zimekuja, umempatia huyu ukampatia yule mwingine, hukumpa, anafuriana, kwa nini yeye hujampa? Hizi ni alama za wanafiki. Ikaja aya baada hapo inasema innama. Innama, watu wa lugha wanasema ni kafatun wa makfufa. Katika nahau wanasema ni kafatun wa makfufa. Hii imekuja kwa hasi, kufunga. Wenye wanafaa kutoa zaka ni watu hawa, ambaye hapa hayuko hana kutoa zaka. Wenye wanafaa kutoa zaka ni hawa ambao mimi nitawataja hapa. Ndio maana nikaja nini inama, kuja kueleza watakao kuja baada ya inama ndio wenye wanafaa kutoa zaka. Mwenye ambaye hapa hayuko hafai kutoa zaka. Hiyo ni kazi ya nini? Ya inama. Mfano ni kuna watu huwataja mara kwa mara ninapotoa darsa mpaka wengine wakanikasirikia. Viwete. Hii aya haijataja kiwete, Kwamba anafaa kupewa zaka, wala kipofu kwamba anafaa kupewa nini? Zaka. Utamwona mtu akimwona kiwete anatembea na magongo yake, anaona huyu ndiye anastahili zaidi kusaidiwa kuliko yule ambaye anatembea na miguu yake. Hizo ni fikra ambazo hazifai kuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kiwete na vipofu ndio wako na haki zaidi ya kusaidiwa, angewataja kwenye hii aya akasema na zaka wenye kupewa ni viwete na vipofu. Wakati hajawataja viwete akawataja na hajawataja vipofu, ni kwamba hawa vipofu tunampa zaka kipofu akiwa katika wale watu waliotajwa pale. Hatumpi kipofu zaka kwa sababu yeye ni kipofu, hatumpi kiwete zaka kwa sababu yeye ni kiwete. Tukimpa tunampa yuko hapa ni fakiri, ni fukara, ama ni maskini, ama ana sifa moja katika zile sifa Allah Subhanahu wa Ta'ala nini amezitaja. Hatuwezi mpa kwa sababu ya ule upofu wenye ako nao, ama tukampa kwa sababu yeye ni kiwete. Na ukimpa kiwete zaka kwa sababu ya kwamba ni kiwete, utaandikiwa dhambi. Ukimpa kipofu zaka kwa sababu yeye ni kipofu, utaandikiwa dhambi. Inama imekuja kufunga kwamba wenye wanafaa kupewa zaka wako na haki ya zaka ni hawa, ni hawa ambao mimi nawataja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja watu aina nane. Hasa kama katika hiyo aina nane kuna kiwete, hakuna haki kwa sababu yuko katika hizo sifa. Kama hana hizo sifa hafai na kwamba ni kiwete. Lakini kuna viwete ni matajiri, kuna viwete mtu amezaliwa ni kiwete, lakini ametoka katika familia ya utajiri, ako na mali, utampaje zaka na ako na mali? Mtu ni kipofu sawa, lakini ameachiwa mali ako nayo, utampaje? Hii ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema zaka ziende kwa vipofu wala viwete, bali tunawapatia wakiingia kwenye hizi sifa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza masala ya zaka, akaja na harufu ya alama ya inama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliumba binadamu na akawa anamuelewa zaidi binadamu kuliko binadamu anavyojielewa yeye. Mwanadamu ana tabia ya kupenda mali. Mwanadamu ana tabia ya kupenda nini? Mali. Watuhibbuna almala hubban jamma, ninyi mnapenda mali kupindukia. Mnapenda mali kwa nini? Kupindukia. Kwa kuwa tunapenda mali kupindukia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masala ya zaka na masala ya mirathi akachukua mwenyewe, hakutaka kumwachia mtume agawe venye yeye ataona. Masala ya mirathi ni masala ya mali, na masala ya zaka masala ya mali. Kwa kuwa sisi tuna tabia ya kupenda mali na mtu yuko tayari kumuua mwingine kwa sababu ya mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mirathi akachukua yeye mwenyewe masala ya kugawa zaka. Mfano akasema walidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Katika mirathi mtoto wa kiume ana fungu mfano la watoto wawili wa kike. Walidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, mtoto wa kiume ako na fungu mfano ya fungu la wanawake wawili, kwa sababu yale majukumu ambayo mtoto wa kiume ako nayo, na kwa sababu mtoto wa kike anapopata bahati ya kuolewa anarithi kwenye amezaliwa na kule ambapo ameolewa. Sasa mtoto wa kiume anachukua fungu sawa na fungu la wanawake wangapi? Wawili. Akasema mfano pia katika aya nyingine, wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, wake zenu wanarithi mali yenu mkifa na mkaacha mali, wanarithi robo wakati nyinyi hamkuzaa na wao mtoto. Wakati mwanaume Huyo mke mtu basi akifa mke wake anarithi robo ya mali ya mumewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akagawa namna hiyo. La kushangaza, utampata anakuja brother ya mwenye amekufa na sister ya mwenye amekufa, wanamfukuza huyo mwanamke na wanamnyang'anya kila kitu. Sheikh, Mwenyezi Mungu amegawa hivi kwamba mume wangu amekufa, mimi na haki ya kuchukua robo ya mali. Basi wanakuja mashangazi na maankali wanawafukuza hawa, wanataka kuchukua mali hao yote, wanakeuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali la kushangaza zaidi, wale wake waliolewa na mume mmoja, unapata kuna mwingine hataki wenzake warithi. Haya masala ya mali ni masala mazito. Bali ukienda sehemu zingine unapata mwanamke ananyimwa kurithi shamba, anaambiwa hana haki ya kurithi shamba, mimma qalla minhu au kathur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lazima kurithiwe, iwe ni kidogo ama ni kingi, lazima kirithiwe. Wenye wako na haki wale Mungu amewataja wote lazima warithi. Utamkatazaje mtoto wa kike asirithi shamba? Shamba la babake. Sawa, nyinyi mko vijana wa sita ama saba na kuna wasichana wawili, baba yenu ni mmoja, ameacha shamba, utamwambiaje dadako hana ruhusa kurithi? Hizo ni fikra ziko na baadhi ya wanaume, na la kushangaza wengine huswalisha hata misikitini ni maimamu na hawataki madada warithi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa masala ya mali ni masala hatari, watu wanauana kwa sababu ya mali, hakumwachia mtume agawe masala ya mirathi, yeye mwenyewe akaeleza. Akaja kwenye zaka akawataja wale ambao wako na haki ya kupewa zaka, pia hakumwachia mtume, akawataja wale ambao wako na haki ya nini, ya kupewa zaka. Innama sadaqat lilfuqara wa almasakin walamilina alaiha, akawataja mpaka watu wanane. Hawa watu wanane tunapoangalia Qur'an imekuja na harufu ya wao, na kabla wao imekuja na lam. Innama as-sadaqat lilfuqara, hapa kuna hii lam, hii lilfuqara, ikasema walmasakin walamilina alaiha walmualafa qulubuhum. Hawa ni wanne. Watu aina nne wametajwa wakitanguliwa na lamu ya milkia. Watu wanne waliobakia wametajwa na harufu ya fai. Mombasa wanaita fai, huku wanaita fei. Allah Subhanahu wa ta'ala akasema wa fi arriqab. Baada ya kumaliza wal mu'allafati qulubuhum akasema wa fi arriqab, kisha akasema wal gharimin, akasema wa fi sabilillah wa ibn sabil. Kwa nini watu wanne wa kwanza wametanguliwa na lamu ya milkia na watu wanne waliofuata hapo wakatanguliwa na fi? Wanavyoni wanasema lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ni pana na ni lugha nzuri na iko na maana, kila harufu ina maana yake. Hii lamu tukiangalia, lamu imeweka kasri na fi imeweka kasri, lakini hii lamu maana yake ni ya kumiliki, yani hakika si lingine, hizi zaka wanaofaa kupewa ni hawa. Kwanza, mafukara wako na haki ya kumiliki mali yao, wako na haki ya kule kumiliki, na maskini naye ile zaka ako na haki ya kumiliki, na yule mwingine ako na haki ya kumiliki, na yule wa nne ako na haki ya kumiliki. Hawa wenyewe wako na haki ya kumiliki, ya kumiliki wao wenyewe, na hufai kuwapangia namna ya kutumia hiyo pesa. Hiyo ndio maana yake. Unaweza ukawashauri kwamba hii mali ningependa kama mngeitumia kwa namna kadha kadha kadha, kuwashauri si vibaya, lakini huwezi ukawalazimisha kwamba muitumie kwa njia fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala Ni milki yao, wako na hiari kuitumia namna wanavyotaka. Hao ni wale wanne wa kwanza. Wanne wale wa mwisho, ikaja harufu ya fi. Harufu ya fi ni kwamba haya mali wasipawe wao, ama kwa lugha nyingine si lazima kuwapatia wao haya mali. Mfano, atakuja mtu kwako, shule zimefunguliwa na sina school fees, mtoto wangu anaweza akarudishwa hivi na hivi na hivi, ukachukua pesa. Ile pesa ya school fees si lazima umpe yeye. Yeye alikuja kuomba school fees, watakumsaidia, si lazima yeye alokuja baba au mama umpe. Ni school fees, ni shule gani? Shule fulani, nipatie zile namba za kule banka na nini, unamlipia, umempeleka mtoto shule. Si lazima umpe yeye. Atakaye mimi mwenyewe nitakwenda kulipa. Si unataka mtoto alipiwe? Mimi mwenyewe nitakwenda banka nini kulipa, nipatie zile account za banka na kila kitu mwenyewe nini nitakwenda kulipa. Kisha mwenyewe peleke mtoto shule. Sawa? Oh, mtoto hana bag, hana bag. Ni class gani? Ni grade sijui 8, sijui grade 7. Wao vitabu vyao ni vingi, nitakwenda kununua bag nikuletee. Si lazima nini nikupatie pesa ukanunue bag. Ikaja fi wa fi riqab, wale ambao ni watumwa na wameandikiana na wabosi wao, wakipawa mali fulani wataachwa huru, hawa wapawe zaka. Ina maana hii zaka apa yule boss. Si mmeandikiana na huyu akitoa shilingi 10,000 unamwacha, ndio hizi mwache huru, unampatia. Asabila fisabili, tutakuja kueleza huko mbele hawa kiurefu, tunaenda tu mbio mbio kwa leo. Fisabilillah kwa lugha inafahamika na watu wanaona kupigana jihad. Si lazima tuwapatie zaka wao. Tunaangalia kwamba kule jihadi kunahitajika nini. Wewe unaenda jihadi, hauna uniform? Sina. Tutamnunulia uniform na ile zaka tumpatie. Si lazima tumpe zaka, tumpatie uniform. Hauna silaha? Sina. Tutanunua tumpe. Hamna chakula? Chakula hakuna, tutanunua tuwapatie. Hamna magari ya kuwabeba mpaka kwenda huko, hatuna magari, tutakwenda tununue gari tuwaletee. Haya, mko na kila kitu, gari ndizo hizi, nendeni. Kwisha maneno. Tushanunulia chakula, tukanunulia mavazi, tumewaletea na magari. Kuna kitu kingine mnahitaji? Ni petroli. Petroli tutakwenda tuwajazie magari petroli na mengine kwa majerikani, tuwaambie yalla nendeni. Kwisha maneno. Si lazima tuwape. Tukiwapa wao hakuna dhambi, lakini si lazima kule kunini kuwapa. Gharim ni mwenye ako na deni, mtu ana madeni chungu mzima. Je, ni lazima tumpe yeye? La. Unadaiwa na nani? Na fulani. Pesa ngapi? Shilingi 10. Tunampatia yule mwenye anayekudai, maneno kwisha. Ndio maana wale wanne wa kwanza, kuna wa mwisho anaitwa Ibn Sabili, msafiri amevunjikiwa, si lazima pia tumpe. Unaenda wapi? Naenda Kisumu. Umeharibikiwa, tunaenda kwa magari ya Kisumu, tunamlipia, tunamnunulia na chakula, utakula kwa barabara, na maji ya 20 bob utakunywa kwa njia, yalla nenda za Kisumu. Si lazima tumpe pesa kwa sababu hata amevunjikiwa, tunamchangia hapa, tumwambie chukua. Ndio maana anapotelea hapa town. Lakini tukishamchangia ama ile zaka, tunazungumza masala zaka, tukatoa ile fungu la zaka, tukaenda naye mpaka kwa basi, tukampatia mwenye anakata tiketi kwamba hii tiketi, pesa hii tupatie tiketi ya huyu, na kondakta ndio anakaa nayo, asije akaiuza. Hii ni ya huyu, kondakta anakaa nayo mpaka Kisumu. Si lazima tumpe yeye. Ndio unapata Qur'ani ikaanza watu wa kwanza wale wanne na lamu ya milkia, kwamba wao ndio wanaumiliki ile pesa wapawe, na watu wanne wa mwisho ikaja harufu ya fi, Kuonyesha kwamba wao si lazima wapawe, bali tutafanya vile kunatakikana kufanywe. Umuhimu tu tuwatoe kwenye ile janga ambalo wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wanane akaja na ya wao, innama as-sadaqat lilfuqara wa almasakin. Hii wao iko na kazi. Innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin wal amilina alaiha, mpaka mwisho wa aya. Katika lugha ya Kiarabu inapokuja wao inaitwa ni atfi, ni wao ambayo inafuata huku nyuma. Lakini kazi hii wao si lazima kwamba kwa kuwa ametajwa huyu ifate vile vile, kwamba mfano kusema jaa Zaidun wa Amrun, amekuja Zaid na Amri. Unaposema jaa Zaidun wa Amru, amekuja Zaid na Amr, si lazima iwe wa kwanza aliokuja ni Zaid kisha akafuata Amr, si lazima hiyo. Wao inaweza ikawa venye umewataja ni hivyo ama ni kinyume na hivyo. Unaweza ukasema jaa Zaid wa Amr, amekuja Zaid na Amr, kumbe wa kwanza aliokuja ni Amri kisha akaja Zaid. Lakini una khiari kuipeleka huku na kuipeleka kule. Fe peke yake jaa Zaidun fa Amrun ni lazima ziende hivyo, wa kwanza aliokuja ni Zaid kisha ni Amr. Jaa Zaidun fa Amr, amekuja Zaid, aliokuja baadaye wa kwanza aliokuja ni Zaid kisha akaja nani? Amr. Lakini ukija na pia wao si lazima zifuatane ama hawa watu wafuatane kulingana na venye umewataja, unaweza ukawapeleka kinyume nyume. Kwa hivyo uko na khiari kwenda venye wametajwa ama kwenda kinyume na venye wametajwa. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kufanya ibada ya haji pale Maka, kuna sa'i baina Safa wal Marwa. Mtume akasema abda'u bima bada Allah, na anza na pahali Mungu ameanza kutaja, kwa sababu Mungu amesema inna Safa wal Marwa min sha'airi la. Ameanza na Safa, inna Safa wal Marwa min sha'airi la, kwamba Safa, mlima wa Safa na mlima wa Marwa, hizi ni shaira za Mwenyezi Mungu kujua hapa ardhini, kumfahamu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika shaira zake, katika alama hizi ni alama. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza na kutaja Safa na kisha akaenda akataja Marwa, kuonyesha kwamba si lazima mtu akienda kufanya sa'i aanze na Safa ama Marwa, akasema mimi naanza na pahali Mungu amenini ameanza. Ina maana nyinyi mfanyaje? Muanze hivyo hivyo. Ndio akasema khudhu anni manasikakum, ibada yenu ya hija mwichukue kutoka kwangu, mimi naanza pahali Mungu amenini ameanza. Ina maana si lazima, lakini mara umeanza na hapo, hata nyinyi nini mwanze na hapo. Hasa hii wao ni wao ya atfi, lakini hailazimishi kwamba madamu wa kwanza ametajwa ni fakir, unaanza na fakir. Madamu wa pili amekuja mtu maskini, unakwenda wa pili mtu maskini. Unaweza ukaanza na wa mwisho ukaja na wa huku ukaenda na wa katikati. Si lazima uwafatanishe namna ambavyo wamepangwa hapo. Unaweza maana uko na mali na amefika kutoa zaka katika hawa watu aina nane, unaweza ukaanza na yoyote ambaye mwenyewe umeridhika kwanza naye, si lazima uwafatanishe namna walivyopangwa hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza innama as-sadaqatu lilfuqara wa almasakin, zaka wapawe mafukara na Maskini akataja akaendelea. Fukara na maskini, tumesema hii wao haina maana ya kufuatanisha hivyo, lakini katika hawa wawili ni nani ambaye anahitaji zaidi kuliko mwingine? Wanavyoni wametoa akwali zaidi ya 10 kuhusu haya masala, lakini ile kauli ambayo iko karibu zaidi ni kwamba fakir anahitaji zaidi kuliko maskini. Fakir anahitaji, fakiri ule umaskini ako nao amemshinda yule ambaye ni maskini, na ndio maana akaitwa fukara. Huyu amefukarika, ina maana hali yake ni mbaya zaidi kuliko huyu ambaye anaitwa maskini. Maskini anaweza akawa na nyumba anarentisha yake, kila mwezi anachukua pesa, anarentisha nyumba na akawa ni maskini. Anaweza. Si kila anayerentisha nyumba ni tajiri, la. Maskini anaweza akarentisha nyumba, fukara hawezi. Maskini anaweza akawa na gari Nissan ya hapa na town, anabeba watu na ni maskini. Si kila mwenye umemwona na gari anabeba watu akipeleka town akirudi Eastleigh useme huyu tajiri, maana ako na gari hafai kutoa zaka. Gari ako nayo, anabeba watu akiwapeleka town, lakini anaweza akawa ni maskini. Kwa sababu gani? Tukiangalia Qur'an katika sura Al-Kahf, kisa cha Mtume Musa na mwalimu wake Khidr, ukisoma zile aya, kuna pahala walienda mwalimu, kuna jahazi alifanyaje? Alitoboa ile jahazi. Mtume Musa akaja juu, akaambia hii jahazi wenyewe wanakutafuta riziki, wewe unaitoboa, na wenyewe wametuvukisha bila kutulipisha chochote. Hii ni hisani gani unafanya? Lakini mwisho wa maneno alimwambiaje? Akaambia ile jahazi ni ya watu maskini. Ile jahazi ni ya watu nini? Maskini. Na mbele kwenye wanaenda ama huku nyuma kuna mfalme ambaye ni dhalim, anaangalia kila jahazi mpya akanini akaichukua. Hasa ili hawa watu maskini wasinyang'anye hii jahazi na ni mpya. Maskini wamepata jahazi mpya, jahazi mpya na ni maskini. Hasa ili hawa watu waendelee kutoka riziki yao, nimeitoboa ili yule mfalme dhalim akiona hataichukua, maana tayari imecrack, atawaachia na wenyewe wataendelea kunini kutafuta riziki yao. Tukapata kwamba kumbe maskini akiweza kuwa na jahazi anaweza akawa na gari, akiweza kuwa na gari ya kufanya biashara anaweza akawa na nyumba ya kunini, ya kuendesha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innama as-sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafat qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم.
آمين.
وخير ما فيه.
آمين.
وخير ما قبله.
آمين.
وخير ما بعده.
آمين.
اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم.
آمين.
وفتحه وبركته ونوره وهداه.
آمين.
ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه.
آمين.
وشر ما بعده.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من شر اليهود والنصارى.
آمين.
ومن شر حاسد إذا حسد.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Funga kwa salama, tumshukuru Jalali, zikubali zetu mema, tuingize Firdausi, dumisha yako neema, tuwe mbali na maasi.